Shalom shalom, ndugu mtazamaji, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu mimi naitwa Leticia Lucas, nipo na
Fankeva Ibrahim.
ukituona tu mbele ya kamera yako jua kuna jambo, na jambo lenyewe ni kwamba mtumishi wa Mungu, mwana wa Dr. na Nabii Elisha Mlili, si mwingine ni Pastor Peter Dadi Onesmo. Ni tarehe 31 mwezi wa 12.
Mtumishi wa Mungu amekuandalia mkesha mkubwa wa kihistoria. Je, katika mwaka huu umewezaje ama umefikaje? Hayo yote ni ya kujiuliza. Ni wakati wa kumshukuru Bwana, ni wakati wa kumsifu na kumwambia Bwana asante.
Moja ya vitu ambavyo tunaenjoy katika mkesha mkubwa sana wa mwisho wa mwaka ni katika kusifu na kuabudu Mungu akiwaonekania, wakifunguliwa, wakibarikiwa, wakifurahia katika kusifu na kuabudu. Watu wengi wanafunguliwa, watu wengi wanabarikiwa, watu wengi wanainuliwa na wengine wanapokea baraka zao katika mkesha wa mwisho wa mwaka.
Tarehe 31 kutakuwa kuna mambo kadha wa kadha ambayo ni furaha kwako. Je, unataka kujua ni nini? Fika tarehe 31 katika mwezi huu, na ninajua mtumishi wa Mungu atakubariki, maana watakuwa watu mbalimbali. Ukiangalia juu ya habari ya waimbaji, lakini watumishi mbalimbali watakuwepo kwa ajili ya kuweza kufunga mwaka tukiwa pamoja na huku tukimsifu Bwana kwa shangwe na vigelegele na ndelemo.
Usikubali umkesha ukupite. Alika ndugu, rafiki na jamaa ili muweze kubarikiwa pamoja. Ni hapa hapa katika madhabahu ya Ebenezer Gospel Church BUSWELU Bondeni, chini ya mtumishi wa Mungu mwana wa Dr. Nabii Elisha Mlili, sio mwingine ni Pastor Peter Dadi Onesmo. Katika kusifu na kuabudu, watu wengi wanafunguliwa, watu wengi wanabarikiwa, watu wengi wanainuliwa na wengine wanapokea baraka zao katika mkesha wa mwisho wa mwaka.
Tarehe 31 kutakuwa kuna mambo kadha wa kadha ambayo ni furaha kwako. Je, unataka kujua ni nini? Fika tarehe 31 katika mwezi huu, na ninajua mtumishi wa Mungu atakubariki, maana watakuwa watu mbalimbali. Ukiangalia juu ya habari ya waimbaji, lakini watumishi mbalimbali watakuwepo kwa ajili ya kuweza kufunga mwaka tukiwa pamoja na huku tukimsifu Bwana kwa shangwe na vigelegele na ndelemo.
Usikubali umkesha ukupite. Alika ndugu, rafiki na jamaa ili muweze kubarikiwa pamoja. Ni hapa hapa katika madhabahu ya Ebenezer Gospel Church BUSWELU Bondeni, chini ya mtumishi wa Mungu mwana wa Dr. Nabii Elisha Mlili, sio mwingine ni Pastor Peter Dadi Onesmo.
Usipange kukosa, ni wakati wako sasa. Karibu ujionee neema ya Bwana utakayovuka nayo mwaka huu.
Kuelekea mwisho wa mwaka katika mkesha mkubwa wa tarehe 31 mwezi wa 12.
Kazi wote wa Nyegezi, Buhongwa, Buzuruga, panda tu gari yako iliyoandikwa Buswelu Ilalila, kisha utamwambia kondakta akushushe sehemu panapoitwa Buswelu Bondeni. Hapo ndipo ambapo utakuta kanisa la Ebenezer Gospel Church. Wakazi wote wa Magu, Kisesa, Igoma, panda gari yako inayoelekea Buhongwa, kisha shuka sehemu panapoitwa Sayoma, kisha panda bajaji inayoelekea Buswelu Center, kisha utashuka sehemu panapoitwa Bondeni. Utakaposhuka hiyo sehemu ambapo panapoitwa Bondeni, upande wako wa kulia utaona kuna kibao kimeandikwa Isaya Street. Vuka hapo, ulizia tu kanisa la Ebenezer, utalipata hapo, na ndipo tulipo.
Wakazi wote wa Buhongwa, Buzuruga, National, Meko na kadhalika, panda magari yaliyoandikwa Buswelu Ilalila. Ukipanda hayo magari, mwambie konda akushushe kituo kinaitwa Bondeni. Ukifika tu pale utaona kibao kimeandikwa Isaya Street. Ukifika pale utaona mahali kanisa lilipo. Tunakukaribisha sana na Mungu akubariki.
Kisha huu utaanza majira ya saa 3, lakini majira ya saa 12 milango ya kanisa itakuwa wazi kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kufurahia mwaka mwingine kuingia wakiwa katika madhabahu ya Mungu.
Tarehe 31 mwezi wa 12 tumeshuhudia watu wengi wakiwa wanapokea mwaka wakiwa katika sehemu ya starehe, wengine wapo katika maovu, wengine wanaopokea mwaka.
Wakiwa wagonjwa mahututi hospitalini, lakini wewe ambao umepata neema, una uzima na una uhai, karibu katika mkesha ambao mtumishi wa Mungu Pastor Peter Dadi Onesmo amekuandalia wewe. Karibu tuweze kumshukuru Mungu pamoja katika madhabahu.
Ndani ya mkesha huo tutakuwa na mama yetu mpendwa Pastor Hefsiba, mwana wa mtume na nabii Dr. Elisha Mulili.
Unafahamu ni nini mama akisimama, lakini tambua mbele ya mwanaume aliyefanikiwa nyuma kuna mwanamke mwenye nguvu. Siku ya mkesha Pastor Hefsiba atakuwa ndani. Wamama wa Buswelu Bondeni wanaelewa, anaposimama mtumishi wa Mungu Pastor Hefsiba, hakuna pepo ambalo linaweza kusimama, kwa sababu Mungu anamtumia katika level ya juu sana. Mtumishi wa Mungu Pastor Hefsiba tutakuwa pamoja naye katika mkesha wa kupokea mwaka, na hakika ataachilia neno litakalofanya kazi kwenye maisha yako na kwa wanawake wote. Wewe mama ama mwanamke wa Mwanza, usipange kukosa kwenye huu mkesha wa tarehe 31 mwezi wa 12.
Mtumishi wa Mungu atafundisha namna kukumbatia baraka zilizokukataa. Unataka kujua nini kupitia siri hiyo? Usipange kukosa siku ya mkesha ambayo ni tarehe 31 mwezi huu.
Usipange kukosa, ni Buswelu Bondeni tarehe 31 mwezi wa 12.
Usipange kukosa, ni Buswelu Bondeni tarehe 31 mwezi wa 12. Usipange kukosa Buswelu Bondeni 2023.
Buswelu Bondeni 2023.